Leo tunaye Hamisa Mobetto, malkia wa fashion, malkia ambaye anajua kuivuka mipaka ya fashion. Tumeangalia top 5 ya looks zake na baki na mimi hapa Foevah Dee. Subscribe, like na kucomment. Hili ni vazi la kwanza la Hamisa Mobetto ambalo tunaanza nalo kwa mwaka huu hapa wa 2026. Tumependa hii look bold kabisa, classic kabisa. Kama unavyojua, black ni rangi ambayo huwezi ukakosea na wala huwezi ukakosa kuwa nayo kwenye kabati lako. Hivyo basi kwenye kabati la Hamisa aliweza kuchukua gauni hii hapa ya black ambayo aliweza kumatisha na mume wake kipenzi, na walienda ku have fun kwa pamoja na waliweza kuenjoy. Hii ilikuwa ni moja kati ya casual dress, lakini zile expensive na luxurious looks ambazo Hamisa huwa yuko nazo. Kwa hivyo binafsi nimeichagua hii kwa sababu inakupa ile energy fulani hivi ya kwamba she is a pretty pretty woman, na ukweli halisia ndio uko hivyo. Basi endelea kubaki na mimi uone outfit zote tano. Sasa kwenye hiyo outfit tulipenda makeup, nywele na kila kitu ambacho kiko hapo usoni, yani everything was giving 10 out of 10. Okay, another outfit kutoka kwa Hamisa Mobetto ni hii hapa ambayo kwa kweli ilikuwa a very pretty look. Yani hii ilikuwa ni look yake ya Eid ambapo aliweza kuvaa hii hapa kwa soft pink dress fulani hivi, very pretty, very luxury kabisa. Haitaki kashikashi jamani, gauni hii hapa ni gauni soft, imemfanya aendelee kuwa na zile feminine looks za kwake. Basi sasa gauni hii kwa kuwa ilipendwa, akaamua kuivaa tena kwa mara nyingine kwa rangi nyingine tofauti, na this time alichagua rangi ya orange kwa sababu unajua Hamisa huwa anapenda kumatch rangi za nguo zake na zile kampuni ambazo huwa anafanyia kazi. Kwa hivyo tulipenda everything kuhusiana na hii orange. Ni moja kati ya rangi ambazo na zenyewe zimemkubali na zimemkaa vizuri sana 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 sana. So I hope umeenjoy hii look. Na look ya tatu ambayo hii ilikuwa ni very expensive na high fashion look. Kwa kweli tumependa everything tena hapa, ambapo Hamisa aliamua kushow skin kwa sababu most of the time Hamisa huwa haonyeshi mwili wake kirahisi, lakini hapa alikuja kama yule bold woman ambaye anajiamini, anamiliki vitu expensive, gari expensive, G-Wagon, mwili expensive kama ambavyo unauona, unahudumiwa, unagharamiwa. Sasa tukija kwenye uso, tumependa makeup, tumependa accessories, tumependa fabric ya hii hapa nguo ambayo amevaa. So nimekuonyesha everything na wewe uweze kuona na uweze kukubaliana na mimi hapa, na kisha utachagua kwenye comments outfit gani kuanzia ya kwanza mpaka ya tano ambayo wewe imekukosha sana. So tumependa viatu, viatu vilikuwa on point sana. Yani everything kuhusiana na hii look ilikuwa ni 10 over 10 minus nothing. Moving on to the next, hii ni outfit ya nne ambapo hii ni casual outfit ambapo Hamisa pia anakuonyesha akiwa casual huwa anapendeza sana sana sana. So kwenye mwaka wa 2026 amekuwa na moments casual kadha wa kadha, lakini tumechagua hii leopard, yani hii print look ambayo kwa kweli ilikuwa na rangi za kushine na bado zilimkaa vizuri sana sana sana. Hope umeielewa. Na tunamalizia na ile look namba 5. Hii ilikuwa pia ni casual lakini make it cute. Basi ndio hii hapa, rangi imepoa, very soft, very feminine. Tumependa nywele, tumependa makeup, everything kilikuwa kiko on point kwa pia hapa kwenye hii look. Kwa hivyo basi wewe hapo usiache kusubscribe, usiache kucomment na uniambie kabisa look gani umependa kutoka kwa Hamisa Mobetto. Nimekuonyesha looks tofauti ambazo yuko nazo kwa mwaka huu hapa wa 2026 kufikia mwezi huu hapa wa 5. Basi chao.